Asante, asante sana mpendwa mtazamaji, nina matumaini kwamba umemakinika na wimbo huo ambao unatukumbusha udhaifu wetu kama wanadamu. Wimbo wenyewe unasema, mimi si kitu Mwokozi, ila kwa uwezo wako mahangaiko ama masumbuko yanisonga. Mpendwa, nataka sasa tuingie katika himizo la siku ya leo ambalo linawiana sana na wimbo huo ambao tumeweza kupewa na dada yetu Florence Omolo. Sasa siku ya leo, kama jinsi ambavyo nilipotangulia na kusema kwamba himizo letu linatoka kitabu cha Zaburi 137 na kichwa cha himizo letu kinasema kwamba wimbo Wa Bwana katika nchi ya ugeni. Wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Sijui kama wewe mpendwa umeweza kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni, ama sijui kama tayari umejua kwamba uko katika nchi ya ugeni. Katika kitabu cha Zaburi 137 inaelezea mahangaiko yao ikaharibiwa, vitabu vyao vikaharibiwa, kila kitu ambacho walikuwa wanapenda wakiwa Yerusalemu kikachukuliwa na mfalme Nebukadreza, na Juda wakapelekwa katika utumwa katika nchi ya Babeli. Walipokuwa katika hiyo nchi ya Babeli, wakawa wanadhihakiwa sana, wakawa wanatusiwa na wale ambao waliwachukua mateka. Wakawa wanawaambia maneno haya, wanawaambia tuimbieni, tuimbieni nyimbo ambazo mlikuwa mnaimba kule Yerusalemu. Wakasikia maneno hayo yakiwachoma ndani ya mioyo yao, maana ilikuwa ni maneno ya kuwadhihaki. Hebu sikia jinsi ambavyo neno la Mungu linasema. Zaburi 137, kando ya mito ya Babeli tuliketi tukaomboleza, tulipokumbuka Sayuni. Kwenye miti ya huko tulitundika vinubi vyetu, kwa maana huko hao waliotuteka walitaka tuwaimbie nyimbo, watesi wetu walidai nyimbo za furaha. Walisema tuimbieni nyimbo ama tuimbieni wimbo mmoja kati ya nyimbo za Zayuni. Wakawa wakiwadhihaki, wakiwaambia sasa mumekuja, muko hapa, hamna mfalme, hamna serikali, Mungu wenyu, huyo Mungu wenyu ambaye mumekuwa mkijigamba naye, huyo Mungu wenyu ambaye mlikuwa mkisema kwamba aliwatoa Misri, huyo Mungu wenyu ambaye mlikuwa mnasema ana nguvu nyingi, yeye sasa huyo Mungu wenu amekuwa kibaraka cha Mungu wetu sisi watu wa Babeli. Wakawa wakidhihaki wana wa Israeli na kuambia sasa, maana mko hapa, mko katika mikono yetu, sasa tunataka mutuimbie nyimbo ambazo mlikuwa mnaimba mkiwa Zayuni, mkiwa Zayuni. Mpendwa, sijui kama wewe wakati inanikumbusha wakati huo wa zamani tulipokuwa unaenda shuleni kidato cha kwanza, kulikuwa na kitu tulikuwa tunaita monolization ama kusumbuliwa kama mtu ambaye ni mgeni. Wewe ni kama ni mgeni pale, na tulikuwa tunaambiwa kwamba hebu tuimbie wimbo fulani ama tuimbie wimbo wenye unapenda. Unasumbuliwa na wale jamaa ambao ni wakazi wa huko kukudhihaki ili ushikwe na hasira, ili ukasirike na waweze kupata sababu hata ya kukutesa. Mpendwa, wana wa Israeli walijikuta katika maisha magumu kuliko hayo, Kumbuka hawa ni watu ambao walikuwa wamezoea kuishi maisha mazuri, walikuwa na serikali nzuri, walikuwa na wafalme wazuri, na zaidi wana wa Israeli ama Juda walikuwa na mfalme ambaye ni Mungu mwenyewe. Mungu alikuwa tayari ametenda mambo mengi sana katika maisha ya wana wa Israeli na Juda, na mataifa yote yalijua nguvu ama kuhusu Mungu huyu wa Israeli. Maana hadithi hizo zake za zamani za kuwatoa Misri zilikuwa zimesambaa kote duniani. Sasa ilipofika mwaka huo, Nebukadreza akaweza kuwateka mateka. Hawakuamini jambo hilo, maana wengi walikuwa wanasema Mungu hawezi kushindwa, na ni kweli, na walikuwa wanasema Mungu hawezi kukubali tuchukuliwe, lakini Mungu alikubali. Sio kwamba Mungu alishindwa, lakini Mungu alikubali wachukuliwe, watekwe nyara, wakapelekwa katika nchi hiyo ya Babeli. Walipopelekwa huko sasa, wakawa hawana uhuru, wakawa sasa ni watumwa, wakawa ni watumwa. Na mtumwa, unajua kwamba mtumwa hana uhuru, mtumwa hana chochote chake, mtumwa kazi yake ni kufanya jinsi ambavyo ameambiwa afanye. Sasa wakiwa kule Babeli, watu wa Babeli wakaanza kuwadhihaki wakiwaambia, sasa tuimbieni nyimbo nzuri, tuimbieni zile nyimbo ambazo mlikuwa mkiimbia Bwana mkiwa Zayuni, mkiwa Yerusalemu, tuimbieni hizo nyimbo. Wakasikia wakashikwa na hofu sana wana wa Israeli walipokuwa wanaambiwa wafanye jambo hilo, maana ilikuwa ni kudhihakiwa. Na ndiyo maana sasa tunakuja katika mstari huu wa 4, wakauliza swali, wanauliza, tutaimbaje nyimbo za Bwana? Tutaimbaje nyimbo za Bwana tukiwa nchi ya kigeni? Tutaimbaje nyimbo za Bwana tukiwa nchi ya kigeni? Na hilo ndilo swali kila mmoja anajiuliza. Sisi kila mmoja huwa tunajiuliza maswali hayo katika mambo mengi sana. Lakini kwanza kabisa ni vizuri tujue kwamba picha hii ambayo ni ya wana wa Israeli wakiwa Babeli, wakijiuliza swali hili kwamba tutaimbaje nyimbo za Bwana tukiwa nchi ya ugeni, tujue kwamba sisi wanadamu wote, sisi ni wageni katika dunia hii. Sisi ni wageni katika dunia hii. Kwa hivyo swali hilo ni swali la kila mmoja mtazamaji. Hilo ni swali lako, ni swali langu, na ni swali la kila mmoja ambaye anaishi, ambaye ni mzaliwa wa Adamu na Hawa. Maana sisi ni wageni katika dunia hii ya shida na taabu, dunia ya masumbuko. Katika kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 3 mstari wa 23, ili tuweze kukubali kwamba sisi ni wageni. Hebu sikiliza jinsi ambavyo neno la Mungu linasema katika kitabu hicho cha Mwanzo, sura yake ni ya 3 mstari ni wa 23. Neno linasema hivi: hivyo Bwana Mungu akamfukuzia mbali kutoka bustani ya Edeni, akalime ardhi ambamo alitolewa. Sikiliza mpendwa, neno linasema kwamba Mungu alimfukuzia mbali Adamu ama Adamu na Hawa, akawafukuza kutoka bustani. Mpendwa, hapa tulipo sio nyumbani, tuko katika nchi ya ugeni. Sisi ni kama watu wa Juda ambao walitekwa nyara, wakashikwa mateka na mfalme Nebukadreza, wakaondolewa kwao, mahali ambapo kulikuwa na utajiri, mahali ambako mvua ilikuwa inanyesha, mahali ambako kulikuwa na chakula, mahali ambako ushuru haukuwa unaharibika. Kule Yerusalemu ni kama bustani la Edeni, mahali ambapo hakuna viongozi ambao ni wapotovu, mahali ambapo watu walikuwa wanaishi kwa amani, kwa kupendana. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kabla ya wazazi wetu kufukuzwa. Maisha yalikuwa ni maisha mazuri, na sisi ambao sasa tunaishi na wale wote waliozaliwa baada ya kufukuzwa kutoka shamba la Eden ama bustani ya Eden, kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo 3:23, sisi wote watoto wana na binti za Adamu na Hawa, sisi ni watu waliotekwa nyara. Sisi tumeshikwa, tumetekwa nyara, tumepelekwa katika nchi ambayo ni nchi ya ugeni. Dunia hii na taabu zake na mahangaiko yake na mambo yote ambayo tunazidi kutazama kwa runinga, kwa redio, mambo mabaya, ajali ambazo ni za ajabu na za kutia hofu, mambo mabaya Yanayotendeka katika familia, mambo ya kutia shaka na hofu yanayotendeka hata kanisani. Mambo hayo yanaonyesha kwamba tuko mbali na nyumbani, tuko katika nchi ya ugeni. Lakini sasa tunaingia katika swali ambalo wana wa Israeli waliuliza, nasi tuweze kujiuliza swali hilo na tuweze kutafuta jibu siku hii ya leo. Maana swali hili lilipoulizwa hapa, wana wa Israeli ama wana wa Juda hawakuwa na majibu. Lakini sisi siku ya leo ni vizuri tuwe na jibu. Je, tutaimba nyimbo za Bwana katika nchi ya ugeni ama tutakataa kuziimba hizo nyimbo? Tutafanyaje tukiwa katika nchi ya ugeni, mpendwa? Akauliza tena, wakauliza mstari wa 4 kitabu cha Zaburi 137. Nataka nirudie mstari huo. Tutaimbaje nyimbo za Bwana? Tutaimbaje nyimbo za Bwana tukiwa nchi ya kigeni? Ilikuwa ni swali ambalo lilisumbua watu sana, kwa sababu nyimbo hizo ambazo walikuwa wanaambiwa waimbe walikuwa wamezoea kuziimba wakati ambapo wameshiba, wakati ambapo hakuna shida, wakati ambapo wako na amani, wakati ambapo wako katika nchi yao, wakati ambapo hawana mahangaiko ama kuogopa. Walikuwa wanaziimba nyimbo hizo ambazo zilikuwa ni nyimbo za kumtukuza Mungu wa Israeli wakati ambapo walikuwa wanaishi maisha mazuri. Sasa wametekwa nyara, wameshikwa mateka, wametolewa nyumbani kwao, mahali ambapo kulikuwa kunanyesha kila wiki, wamepelekwa nchi nyingine ambayo ni nchi ya ukame. Wametolewa mahali ambapo kulikuwa na amani, wamepelekwa nchi nyingine ambayo ni watumwa. Mahali ambapo walikuwa wanafanya kazi na wanakula matunda ya kazi yao, wamepelekwa katika nchi ambayo watakuwa wakifanyia mfalme Nebukadreza kazi bila malipo. Wakashindwa kuimba wimbo wa Bwana, wakashindwa kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Wazo ama himizo la siku hii ya leo, mpendwa, katika kipindi hiki cha Shalom. Je, wewe mpendwa, unapojikuta mahali ambapo haustahili kuwa, unaimba wimbo wa Bwana ama unafanya nini? Je, unasema kama hawa watoto ama hawa watu wa Yuda ambao walishindwa kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Wewe unapojikuta kwamba mambo yako yameharibika, labda ni kazi imeisha, kwa maana ukiwa unafanya kazi hapo unasikia uko sawa, maana unangojea fedha, unalipwa mshahara ama biashara yako inaendelea vizuri. Hapo sasa uko nyumbani, ni kama uko katika bustani la Edeni, uko Yerusalemu, uko Zayuni. Je, wakati kazi yako inaisha, kazi yako inapokatika, mpendwa, je, unaimba wimbo wa Bwana? Unapata nafasi hata ya kwenda kanisani wakati ambapo kazi inakatika? Unapata nafasi ya kumwimbia Bwana, kumtukuza kwa njia ya kutenda mema, kwa njia ya kufanya kazi ya Mungu? Ama unasema hata Mungu wewe umenitupa, hata mimi nitafanya nini? Nitakutupa. Wewe Mungu ndio umeruhusu. Mungu ulijua vizuri kwamba hii kazi ndio inanifanya nipate pesa ya kulipa zaka na sadaka. Sasa kazi yangu imeisha. Mungu, hata mimi sitakutolea chochote mpaka wakati ambapo utanirudisha Zayuni, wakati ambapo utanirudisha bustani la Eden, hapo ndipo nitakapo kuimbia wimbo wako. Ni swali ambalo tunafaa kujiuliza wakati ambapo uko ugenini. Ugenini hapa inamaanisha uko mahali ambapo haustahili kuwa, uko mahali pabaya, mahali ambapo unasikia unateseka. Je, kuna uwezekano wa kumtukuza Mungu na kumtumikia Mungu tena kwa furaha kana kwamba hakuna jambo mbaya limefanyika? Je, kuna uwezekano wa kumwimbia Mungu tukiwa katika dunia hii ya shida na taabu, wakati uchumi umeharibika? Je, tutaendelea kuimba wimbo wa Bwana katika hii nchi ya ugeni, ama tutakataa kuimba wimbo huo wa Bwana na tuseme kama Waisraeli vile walisema katika mstari huo wa 2 na 3, wa 2 na 3, wakisema kwamba kwenye miti ya huko tulitundika vinubi vyetu. Walitunika vinubi vyao, zile zana za muziki wakaviweka, wakasema hawataimba tena, maana walikuwa katika nchi ya taabu ama walikuwa katika nchi ya ugeni, wakashindwa kuimba Wimbo wa Bwana. Je, wewe na mimi tutauimba huo wimbo ama tutatundika vinubi vyetu? Tunapoendelea kujiuliza swali hili, hebu tuweze kupata wimbo tena, halafu tutaendelea. Mungu akubariki mtazamaji.
Kwa kifo chako ewe Yesu, mimi mdhambi nimepona, sina chochote cha kulipa zaidi ya sifa shukurani. Nikulipe nini Bwana kwa pendo lako la thamani? Ulinifia msalabani, asante kwa pendo lako. Nikulipe nini Bwana kwa pendo lako la thamani? Ulinifia msalabani, asante kwa pendo lako.
Ninakushukuru Bwana kwa pendo lako la thamani, uwezo wako Bwana umedhihirika kwangu mimi. Ninakushukuru Bwana kwa pendo lako la thamani, uwezo wako Bwana umedhihirika kwangu mimi.
Kwa kufufuka kwako Yesu, wokovu tumepata bure, pasipo gharama yoyote, mimi mdhambi kuitoa. Ni hakika Mungu wangu ulimpenda mwanadamu, ndiyo maana ulikufa kwa ajili ya wokovu wetu. Ni hakika Mungu wangu ulimpenda mwanadamu, ndiyo maana ulikufa kwa ajili ya wokovu wetu.
Ninakushukuru Bwana kwa pendo lako la thamani, uwezo wako Bwana umedhihirika kwangu mimi. Ninakushukuru Bwana kwa pendo lako la thamani, uwezo wako Bwana umedhihirika kwangu mimi. Ninakushukuru Bwana kwa pendo lako la thamani, uwezo wako Bwana umedhihirika kwangu mimi. Ninakushukuru Bwana kwa pendo lako la thamani, uwezo wako Bwana umedhihirika kwangu mimi. Ninakushukuru Bwana kwa pendo lako la thamani, uwezo wako Bwana umedhihirika kwangu mimi. Ninakushukuru Bwana kwa pendo lako la thamani, uwezo wako Bwana umedhihirika kwangu mimi. Ninakushukuru Bwana kwa pendo lako la thamani, uwezo wako Bwana umedhihirika kwangu mimi. Ninakushukuru Bwana kwa pendo lako la thamani, uwezo wako Bwana umedhihirika kwangu mimi.
Asante sana mpendo wa mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi hiki cha Shalom. Mwimbaji ametuimbia na kumsifu Mungu kwa wimbo mtamu ambao unatuuliza tunamrudishia Mungu nini kwa sababu ya mengi aliyotutendea, na imenikumbusha kitabu cha Zaburi 116 mstari wa 12, 13 inatuuliza vivyo hivyo ambavyo wimbo huo ulikuwa unauliza kwamba nimrudishie Bwana nini kwa wema wake wote alionitendea, nitakiinua kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Hilo ndilo jibu la mtumishi wa Mungu Daudi. Asante sana mpendwa, tunaendelea na himizo letu la siku hii ya leo ambalo kukukumbusha tu tunazidi kujiuliza, je, kwa mujibu wa kitabu cha Zaburi 137 tutawezaje kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Tumeona kwamba nchi ya ugeni hapa inamaanisha kwamba hali ambayo sio hali nzuri, hali ambayo sio hali ya amani, hali ambayo haileti furaha. Wakati ambapo maisha yako yamebadilika, labda ni ugonjwa ambao umeingia katika familia yako ama katika mwili wako, ama labda umempoteza mpendwa, ama labda ni kazi yako imeisha, ama biashara imeanguka. Mambo mabaya ambayo huwa yanafanyika katika dunia hii, bila shaka kila mmoja anapitia mambo hayo. Hata watoto wa Mungu wanapitia mambo hayo. Na unapojikuta kwamba hauko mahali ambapo ulikuwa, hauko mahali ambapo ungependa kuwa, kiuchumi, kiafya na hata kijamii, basi hapo uko katika nchi ya ugeni. Na tukaona kwamba sisi wote tuko katika nchi ya ugeni wakati ambapo tuliweza kuanguka katika dhambi tukiwa ndani ya mwili wa wazazi wetu Adamu na Hawa, wakafukuzwa kutoka bustani la Edeni, mahali ambapo kulikuwa na amani, furaha, shibe, wakafukuzwa na sasa wakaingia katika dunia hii, tukazaliwa sisi. Sisi ni watoto ambao tumezaliwa katika ugeni, tumezaliwa katika ugeni, na tunafaa kujiuliza kana kwamba tutamuimbia Mungu wimbo wake katika nchi hii ama tutaweka vinubi vyetu katika miti. Hivi ndivyo wana wa Israeli walifanya. Wanasema kwamba ati kwenye miti ya huko tulitundika vinubi vyetu. Kitabu cha Zaburi 137 mstari wa 2. Lakini mpendwa, nafurahi sana kwa sababu kuna uwezekano wa kumuimbia Mungu wimbo wake katika nchi mpya. Yaani unapopitia changamoto kuna uwezekano wa kumtukuza Mungu. Kuna uwezekano tena mkubwa sana wa kumtumikia Mungu. Kuna uwezekano hata wa kujitolea zaidi katika kazi ya Mungu. Shida ambayo sisi wanadamu tunayo ni kwamba wakati ambapo tumetoka, tumepelekwa katika nchi ya ugeni, huwa tunaacha kumuimbia Mungu nyimbo zake. Tunajiuliza, je, tutamuimbiaje Mungu nyimbo na tuko hapa katika nchi ya ugeni? Tutawezaje hiyo furaha? Tutatoa wapi maneno ya kumsifu Mungu wakati ambapo miili yetu inauma? Tutatoa wapi maneno mazuri ya kumsifu Mungu wakati ambapo tumefutwa kazi? Tutatoa wapi maneno mazuri ya kumsifu Mungu wakati ambapo familia zetu zimevunjika, wakati ambapo nchi yetu imeharibika? Tutatoa wapi maneno mazuri? Vijana wanauliza, utatoa wapi nguvu? Watu hutoa wapi nguvu ya kumsifu Mungu wakati ambapo wanapitia shida? Hapo ndipo himizo letu liko siku hii ya leo. Mpendwa, kitabu hicho hicho cha Zaburi, sura yake ni ya 40. Utaona kwamba kuna uwezekano mpendwa, kuna uwezekano wa jambo hilo, kuna uwezekano wa jambo hilo. Kitabu cha Zaburi sura yake ni ya 40, inaongea kuhusu wimbo wa sifa na inasema kwamba kuna uwezekano wa kumwimbia Mungu tena wimbo mpya. Inasema hivi mstari wa 3 kwamba Bwana akaweka wimbo mpya kinywani mwangu, wimbo wa sifa kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema kwamba Mungu ana uwezo wa kuweka wimbo mpya katika vinywa vyetu ili hata tunapopitia changamoto tuweze kuwa na maneno na nguvu ya kumwimbia huyo Mungu hata tukiwa katika nchi ya ugeni. Wimbo huu mpya unamaanisha kwamba mahali ambapo unajikuta wewe kama Mkristo, mahali ambapo unajikuta kama Mkristo, ni vizuri uanze kuelewa mahali hapo, uanze kuelewa shida yako na uanze kutafuta mbinu na njia za kumtukuza Mungu katika hiyo hali.
Hiyo ndiyo himizo ya siku hii ya leo, kwamba sisi watu wa Mungu hata tupelekwa wapi, mahali ambapo tunapelekwa, tunatafuta mbinu na njia za kuweza kumtukuza Mungu na kumwimbia wimbo mpya na kutafuta sababu mpya za kumtukuza Mungu. Hata kama shetani amechukua sababu zako zote za kumtukuza Mungu, tafuta sababu, tafuta sababu mpya ambayo inaweza kukupea nguvu za kumtukuza Mungu. Maana ni kupitia sifa, ni kupitia sifa unajengeka katika imani yako. Kupitia hiyo sifa, hapo ndipo matumaini yako yanajengeka na unamngojea Mungu siku ambayo anakuja. Maana mpendwa, ningependa nikuambie Mungu hajakuacha. Mungu hajakuacha. Lakini je, Mungu anauliza kama vile Yesu aliuliza, je, wakati mwana wa Adamu anapokuja ataikuta imani katika dunia? Hilo ndilo swali kubwa sana, maana watu wengi wanapoteza matumaini kwa sababu wako katika nchi ya ugeni, katika shida na changamoto. Lakini nafurahi kwa sababu taifa la Israeli hata baada ya kujiuliza maswali haya magumu, walipokaa na wakaambiwa na mtumishi wa Mungu Yeremia, wakaambiwa na mtumishi wa Mungu. Unajua, walidhani kwamba baada ya kupelekwa Babeli, walidhani kwamba Mungu anawakujia siku iliyokuwa inafuata. Unajua kuna shida huwa inakupata mtazamaji. Unafikiria kwamba hii shida labda haikuwa inafaa kunipata, ilikuwa inafaa kupata watu wengine, mbona mimi? Alafu unajipea matumaini ambayo si mabaya, unasema itaisha kesho, itaisha kesho kutwa. Lakini kuna wakati mwingine mpendwa, ni lazima ujue kuishi katika nchi mpya, utafute sababu mpya na mbinu mpya za kusurvive na kuweza kungojea siku ambayo Mungu ameweka. Maana nataka nikuhakikishie kama vile Yeremia anasema katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11 kwamba Mungu ako na mpango mzuri na wewe mpendwa. Mungu ako na mpango mzuri na maisha yako. Mpango huo ni wa kukubariki, ni mpango wa kukusaidia, ni mpango wa kukuinua na si mpango wa kukuharibu ama kukuangamiza. Mungu ako na mpango mzuri. Lakini je, wakati mwana wa Adam, kama vile Yesu aliuliza, wakati ambapo anakuja ataikuta imani? So swali ama shida kubwa ni kwamba imani yetu ama matumaini yetu yatangojea. Je, matumaini yako yenye uko nayo yanaweza kukupeleka siku ngapi mpendwa? Jiulize swali hilo. Matumaini uliyo nayo, hope, matumaini, kwa sababu hiyo ndiyo mafuta, hiyo ndiyo fuel, hiyo ndiyo mafuta ambayo inakupeleka mpaka siku ambayo Bwana anakuja. Je, matumaini hayo yanaweza kukupeleka siku ngapi? Wana wa Israeli waliambiwa hivi na mtumishi wa Mungu Yeremia katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wake wa kwanza na wa 9, wakaambiwa maneno ambayo wengine waliona si mazuri, lakini walikuja wakaikubali. Hebu sikiza, tutasoma mstari wa 4. Wakaambiwa, hili ndilo neno Bwana analosema kwamba anawaambia, jengeni nyumba na mstarehe, pandeni bustani na mle mazao yake. Katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 4, akawaambia watulie mahali waliko, wakae vizuri, watafute mbinu na Mungu atawasikia. Mpendwa, nataka sasa nimkaribishe mwimbaji atupatie wimbo mmoja, na tunaporejea kwa kipindi kingine sasa tutakuwa tunachukua simu zako. Tutakuwa tunachukua simu na tutakuwa tunapokea simu zako za maombi na pia ushuhuda. Kwa hivyo jitayarishe, baada ya wimbo tutakuwa tunaingia katika kipindi hicho cha kuweza kupokea simu zako ukiwa na maombi na hata ukiwa na ushuhuda. Mungu akubariki. Makinika na wimbo unaokuja. Asante.
When I heard my name, when Jesus was calling, all I said, here I am. Then he said, are you ready to take my word? And I said, I will go. That's why I'm here today, carrying his message for you.
Finisher of our lives in this world. When he says, come right now, never take more time, for tomorrow is in his hands. He knew you before you were born. He knew us before the foundations of the world. When you hear his voice calling, just answer, I will go. Come today, come today, Jesus is calling your name. For tomorrow may never come, but you have this moment. Jesus is calling your name. Come today, come today, Jesus is calling your name. For tomorrow may never come, but you have this moment. Jesus is calling your name. Come today, come today, Jesus is calling your name. For tomorrow may never come, but you have this moment. Jesus is calling your name. Come today, come today, Jesus is calling your name. For tomorrow may never come, but you have this moment. Jesus is calling your name. Come today, come today, Jesus is calling your name. For tomorrow may never come, but you have this moment. Jesus is calling your name. Come today, come today, Jesus is calling your name. For tomorrow may never come, but you have this moment. Jesus is calling your name.
Asante sana mpendwa mtazamaji kwa kuweza kutazama, kuendelea kumakinika na kubarikiwa katika kipindi hiki cha Shalom. Ninajua na nina matumaini kwamba wimbo huo umeweza kubariki moyo wako, wimbo huo ambao unakuita uje. Nakumbushwa kwamba Yesu aliweza kusema maneno hayo hayo katika kitabu cha Mathayo 21, samahani 11:28 akisema, njooni kwangu, njooni kwangu nyie nyote msumbukao na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu apate sifa. Mpendwa, tunaendelea na himizo letu la siku hii ya leo. Kipindi ni cha Shalom, mahali ambapo tunaweza kumakinika kwa nyimbo nzuri za kumtukuza Mungu, wakati ambapo pia tunaendelea kuangalia himizo hili la kumwimbia Mungu nyimbo katika nchi ya ugeni, ama wimbo wa Mungu katika nchi ya ugeni. Na pia wakati huu sasa, mpendwa, tutakuwa tunapokea simu zenyu ambazo ni simu za kuiomba maombi, tuombe pamoja, ama simu pia za kuweza kutoa ushuhuda mambo ambayo Mungu amekutendea. Kwa hivyo karibu sasa na karibu sana uweze kutupigia simu ukiwa mahali popote upo, nasi zote tutaendelea kushirikiana na Mungu ataendelea kukubariki. Mpendwa, tumeweza kuona kwamba wana wa Israeli waliambiwa na Yeremia, mtumishi wa Mungu Nabii Yeremia katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wake ni wa 4, wakaambiwa jengeni, limeni mashamba na mtulie, maana Mungu amesema mtakaa hapa katika muda wa takriban miaka 70. Lakini pia akawakumbusha katika Yeremia 29 mstari wa 11 kwamba Mungu akona mpango mzuri na maisha yenyu. Kwa hivyo hata kama umejipata katika nchi ya ugeni ambako mambo sio kama nyumbani, mambo ni tofauti, wazungu wanaita culture shock. Kama umewahi enda katika nchi ya ugeni, mpendwa, unaweza kufahamu msongo wa akili, changamoto Ambayo huwa inapitia mtu ambaye yuko katika nchi ya ugeni. Na wewe na mimi tuko katika nchi ya ugeni. Nasikia tuko na mtazamaji ambaye samahani. Mpendwa, nchi ya ugeni, kama umewahi enda katika nchi ya ugeni, utajua kwamba kuna changamoto. Hata kama sio changamoto ya uchumi, utakuta kuna changamoto, lugha hauelewi, watu wanakusengenya. Mambo mengi hufanyika wakati ambapo mtu yuko katika nchi ya ugeni. Kando na hayo, wana wa Israeli walikuwa wanapitia changamoto ya kwamba hawakuwa katika nchi ya ugeni kama tourist ama watu wa kutembea tu wageni. Walikuwa katika nchi ya Babylon, sio kama tourist, sio kama watalii. Hawakuenda nchi ya Babeli kama watalii. Watu wa Juda walipelekwa nchi ya Babeli kama watumwa, wakiwa wamefungwa minyororo mikono na miguu, wakiwa wanachapwa mijeledi, wakapelekwa kule wakiwa hata wametolewa nguo, wakiwa uchi, wakiwa wameteswa, wakafanywa watumwa. Kwa hivyo ilikuwa ni experience ama ilikuwa ni maisha magumu sana. Walipofika kule Babeli wakajiuliza, wakashindwa waanzia wapi. Pendwa, nataka nikukumbushe kwamba kama kuna kitu kilikuwa muhimu katika maisha ya Myahudi, kama kuna kitu muhimu mpaka sasa, ilikuwa ni ibada. Ibada ndiyo kitu muhimu katika maisha ya Myahudi. Wakati Nebukadreza aliweza kuzunguka Yerusalemu, aliharibu mpaka hekalu, akaiba mpaka vitu vya hekalu, akaharibu ibada ya Muisraeli. Wakati Juda walipopelekwa Babylon, walienda kule kana kwamba hawana Mungu. Kama kuna kitu kiliwauma ni kuwa hawakuwa na Mungu wao. Wakati Muisraeli, wakati Myahudi haoni hekalu karibu, anajisikia kwamba yuko peke yake. Walikuwa kule hawakujua waanzia wapi, hawakuwa na hekalu, hawakuwa na hata mtu wa kuonyesha jinsi watakavyoanza kumuita Mungu tena. Mtazamaji, hello.
Yes, Pastor.
Yes, karibu sana. Majina yako tafadhali, unapiga kutoka wapi na ungependa tukusaidiaje?
Mimi naitwa Rachel Kemunto.
Rachel Kemunto, karibu sana. Unatoka wapi?
Kisii.
Kisii, karibu sana. Rachel Kemunto, karibu sana. Ungependa tukusaidiaje?
Mimi ni mgonjwa.
Ndio.
Na nimekuwa mgonjwa kwa muda.
Okay.
Nataka uniweke kwa maombi pia.
Okay. Asante sana. Asante sana Rachel Kemunto kutoka Kisii. Anasema kwamba ni mgonjwa na angependa tuweze kuomba pamoja na yeye, na nina matumaini kwamba Mungu amesikia hilo ombi na tutaweza kuomba pamoja na Rachel Kemunto kutoka Kisii, tukimwombea uponyaji wa kipekee, maana tunajua Mungu wetu anaponya. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye mponyaji wa mioyo yetu na miili yetu, tazama umetuambia kwamba utaponya magonjwa yetu. Wewe ndiye uliyemuumba mwanadamu, unafahamu kila kiungo katika mwili wa mwanadamu. Hata madawa tunayotumia hayawezi bila nguvu zako. Madaktari wetu, wewe ndiye unayewapea hekima. Tunakuja mbele zako tukijua kwamba magonjwa yanaletwa na muovu shetani. Sio mapenzi yako watu wako waumie kwa maumivu magonjwa. Mungu wa mbinguni, tunamleta Rachel Kemunto mikononi mwako akiwa Kisii. Ameitisha ombi Bwana, akisema kwamba umponye Mungu wa mbinguni. Tazama, kuna mahospitali mengi Kisii, na pia hata kuna madaktari wengi, kuna hata madawa mengi, kuna hata wengine wanasema wanaweza kumtibu, lakini yeye ameona kwamba ni kwako tu anapoweza kupata uponyaji wa kipekee. Tunakusihi Mungu wa mbinguni, kwa hisani yako na kwa utukufu wa jina lako, umkumbuke mtoto wako Rachel Kemunto kutoka Kisii, umponye kwa utukufu wa jina lako. Ni kupitia jina safi la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Amina. Asante sana mpendwa mtazamaji. Tunaendelea tunapongojea labda simu nyingine, na tulikuwa tunaongea kuhusu jambo hili la kuwa ugenini. Wana wa Israeli walijikuta katika nchi ya ugeni na wakawa hawana uhuru tena, na mambo mengi ambayo walikuwa wamezoea yakawa hayapo tena. Wazungu wanasema ni disorientation. Unakuwa disoriented kwamba sasa hauna uwezo tena wa kufanya mambo ya kawaida. Tuna mtazamaji mwingine ambaye yuko katika simu. Habari, Bwana Yesu asifiwe mtazamaji.
Hello.
Yes, hello, karibu sana hapa Shalom HCK. Jina lako, unatoka wapi?
Napiga kutoka huku sides za game.
Unapiga kutoka Game. Karibu sana. Majina yako?
Irene.
Irene, asante sana. Irene, ungependa tukusaidiaje?
Nataka muombee mzee wangu.
Ndio.
Okay, amekuwa na challenges tuchache hapo kwa ugonjwa.
Ndio. Ndio.
So ningependa mumuombee Mungu amwezeshe, amuamshe tena.
Oh. Asante sana Irene, tutamwombea mzee wako na uwe na imani kwamba Mungu atamponya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mara nyingine tunakuja mbele zako kwa sababu ya mtoto wako Irene kutoka Game. Amepiga simu Bwana kwa imani akiombea mzee wake ambaye ana changamoto ya ugonjwa. Baba wetu, wewe Kristo ulipokuwa hapa duniani hakuna ugonjwa uliokupata, maana wewe haukuwa na dhambi ndani yako. Magonjwa yalikuwa yanakutoroka, na hata wale ambao uliguza waliweza kupona, wale ambao waliletwa kwako waliweza kupona. Mungu wa mbinguni, tunajua kwamba hiyo nguvu bado iko kupitia imani ambayo umetupea katika nyakati hizi. Tunaomba kwa sababu ya mzee mume wa Irene kutoka Game, mahali popote ambapo pana muuma, Mungu wa mbinguni, tunamweka wakfu mikononi mwako. E Bwana, ukamguze na mkono wako wa uponyaji, umrejeshee afya, urejeshee familia hiyo furaha, ili jina lako likazidi kupata sifa katika maisha yetu. Tunaweka mzee huyo mikononi mwako kupitia jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Karibu sana mpendwa, majina yako na unapiga kutoka wapi?
Mimi kwa majina naitwa Fred Onyango.
Fred Onyango, karibu. Unapiga kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Nairobi Joska.
Nairobi Joska.
Niko na ombi natoa, naomba tu pasa niombee.
Ndio.
Sijisikii mzuri kutoka jana.
Ndio.
Ya pili, aniombee mtoto wangu ako na shida ya ulemavu kidogo, hawezi simama
Ndio.
na hawezi kaa.
Ndio. Tumesema majina ni nani? Umerudia majina tena?
Majina yangu ni Onyango Fred Odundo
Oh, Onyango Fred, asante sana. Tunakuombea saa hii.
kutoka Joska.
Okay. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, kwa mara nyingine tunakuja mbele zako tukimleta Fred Onyango kutoka Nairobi Joska, ambaye ni mtoto wako Mungu wa mbinguni. Amechukua simu na kupiga kwa maana anajua unapatikana katika maombi. Ulisema kwamba mahali popote wawili watatu wataunganika kwa jina lako utakuwa pamoja na wao. Na pia ukasema chochote tutakachokubaliana na kukuomba Kristo, utamwambia Baba Mungu aweze kutupea. Ninaomba kwa sababu ya maisha ya Fred na hasa pia kwa maisha ya mtoto wake ambaye ako na shida ya kutembea. Mungu wa mbinguni, ninaomba uponyaji katika maisha ya hao, na pia ninawaombea Mungu wa mbinguni changamoto zingine zote ambazo wanaweza kuwa wanapitia. Mungu wa mbinguni, warehemu na ujibu maombi yao kwa sababu ya upendo wako na kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. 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 Asante sana mpendwa mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi hiki. Tunaendelea pia kupokea maombi mengine kwa njia ya ujumbe na tutakuwa pia tunayasoma. Kuna ombi hapa ambalo limetumwa. Huyu anasema, ombea nchi yetu ya Kenya, uongozi wake na wananchi, ili tuzidi kuwa salama. Asante sana, ombea hali ya uchumi na afya. Asante sana kwa ombi hili. Tutaombea nchi ya Kenya pia kwa sababu ya usalama. Kuna mtazamaji, karibu sana, majina yako? Yes, hello.
Halo,
Hello.
nakusikia.
Nakusikia pia. Unaitwa nani? Unatoka wapi?
Naitwa Naomi, natoka Naivasha.
Naomi kutoka Naivasha, karibu sana. Ungependa tukusaidiaje?
Nataka niombee pasta.
Okay, ungependa tukuombee?
Nasikia mbaya mimi, ninasikia mbaya mahali pengine hivyo.
Wewe ni mgonjwa?
Mimi ni mgonjwa.
Pole sana, tunakuombea saa hii saa hii, na uwe na imani Mungu atakuponya.
Amina.
Asante. Tunaingia katika maombi. Tunaombea Naomi kutoka Naivasha ambayo ni mama wetu, ni mgonjwa, na pia tunaombea nchi yetu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, pokea sifa na utukufu, maana sisi ni wanadamu, hatuwezi kuguza utukufu huo. Wewe ndiye Mungu mwenye utukufu wote. Tunaomba utukufu wote ukurejee kwa matendo yako mazuri ambayo unaenda kutenda kwa sababu ya watu wako. Kuna mama huyu ambaye amepiga kutoka Naivasha, Naomi, ambaye ni mgonjwa. Mungu wa mbinguni, tunaomba usikie ombi lake. Mahali ambapo panauma Bwana, tazama, tunakemea magonjwa hayo, tunakemea maumivu kupitia jina lako takatifu. Tunayakemea katika jina la Yesu Kristo. Mpe uponyaji na furaha, umrejeshe nguvu mama wetu kutoka Naivasha, na Mungu wa mbinguni, yote yatendeke kwa utukufu wako. Pia Mungu, tunaomba kwa sababu ya nchi yetu ambayo Mungu wa mbinguni inaendelea kupitia changamoto nyingi za uongozi, za uchumi. Mungu wa mbinguni, tunaomba amani katika nchi yetu, amani katikati ya viongozi wetu walio serikalini na walio katika upande wa upinzani. Tunawaombea amani, wapendane na wasikilizane. Na hata sisi wananchi tunaomba Mungu wa mbinguni utupatie amani na kupendana. Na Mungu wa mbinguni ubariki nchi yetu, na ni kupitia jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na mfalme wetu tumeomba na kuamini. Amen. Asante sana mpendwa, tunaendelea, endelea kupiga simu, tuko hapa tayari ili kuweza kuomba pamoja nawe. Tuko na mwingine. Habari? Hello.
Salama sana.
Unaitwa nani? Unatoka wapi?
Naitwa Jane Wachera, natoka sehemu za Gatundu North.
Jane Wachera kutoka Gatundu North. Asante, ungependa tukusaidiaje?
Mimi niko na ombi moja.
Naam.
Kwa hii area ambayo ninaishi haina Waadventista wengi.
Okay.
Sasa ningependa muombee hii area sababu ujumbe ushasikika, lakini wamekuwa na moyo mgumu.
Okay.
Lakini kwa sasa kwa njia ya kipekee ningependa watu wawili waweze kuombewa, ambaye ni Mteti
Okay. Naam. Muteti.
Kofro hapa.
Ndio.
Alafu kuna kijana mwingine pia Mkamba anasema anaweza kuja kanisani, anaitwa Wambua.
Okay.
Oh, wakumbuke kwa njia ya kipekee
Muteti na Wambua.
Mteti na Wambua, na pia hata mimi nikumbukwe. Mungu anipe hekima nitakapokuwa nikiingiana na wao.
Asante. Mungu akubariki sana. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mara nyingine tunarejea mbele zako tukiwa na furaha nyingi kwa nafasi hii ya kipekee. Tunaleta dada yetu Wachera kutoka Gatundu North, ambaye Mungu wa mbinguni umeweka mzigo wa kipekee katika moyo wake wa kuweza kuhubiri Injili. Amesema tuombee Wambua na Muteti ambao ni vijana wawili ambao wanasema kwamba amekuwa akiwahubiria. Na pia sehemu hiyo ya Gatundu North, Bwana, neno lako limeenea lakini hakuna kanisa. Tunaomba Mungu wa mbinguni ukatume wafanyikazi, maana mavuno ni mengi. Tunaomba Bwana maajabu yakaweze kutendeka katika sehemu hiyo, na hasa vijana hao wawili Muteti na Wambua tunawaweka mikononi mwako ili neno ambalo wanasikia, neno la wokovu wako likaweze kupata nafasi ndani ya mioyo yao, ukaweze kuwaokoa. Ni kupitia jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Asante sana mpendwa mtazamaji, tunaendelea, endelea kupiga simu mpendwa, tuko tayari kuomba pamoja na wewe. Na pia kama uko na ushuhuda ungependa kusema hapa ili watu wengine ambao labda imani yao inafifia wakaweze kujengeka. Ni vizuri wakati ambapo Mungu anakubariki na wewe ukaseme, na Mungu anapokubariki huwa anakubariki hadharani, na wewe pia ukaseme hadharani. Hello. Hello.
Hello.
Ndio, karibu sana. Unaitwa nani? Unatoka wapi? Ungependa tukuombee ama tukusaidie vipi?
Happy Sabbath, Pastor.
Happy day, happy day, happy Sabbath.
Okay, tunapiga kutoka Syokimau.
Sio Kimao, sio Kimao, okay. Jina?
Mi naitwa Evan.
Evans.
Nataka uombee good health na mtoto wangu anaitwa Gerald.
Mtoto anaitwa Gerard.
Yes.
Okay.
Asante sana, ubarikiwe, tutakuombea. Tuombe, tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakuja mbele zako kwa sababu ya maisha ya Evans kutoka Syokimau ambaye anaombea mtoto wake Gerard. Mungu wa mbinguni, najua kwamba unasikia maombi haya. Najua kwamba ni mapenzi yako kujibu maombi, ili Bwana, wale ambao wanadhani kwamba haupo, wale ambao wanadhani maombi hayana nguvu, wakaweze kujua kwamba yana nguvu na wakaweze kukuamini. Namuweka Evans mikononi mwako na mtoto wake na familia yake yote, umbariki na uwape afya kupitia jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amin. Asante sana mpendwa mtazamaji, kama jinsi ambavyo tulikuwa tukisema, karibu pia kwa ushuhuda. Kama uko na ushuhuda ungependa kutoa, ni vizuri ukautoe hadharani, maana Mungu anapokubariki pia huwa anakubariki hadharani, na wewe pia umshuhudie hadharani. Yesu mahali pengine akasema kwamba watakaomuonea haya hapa duniani, naye pia hana budi ila kuonea hiyo haya kule mbinguni. Kwa hivyo ni vizuri tukaweze kuwa na ushuhuda pia. Asante na karibu sana.
Halo,
Yes, hello, unaitwa nani?
mimi naitwa Esther Nyambura
Kutoka wapi?
kutoka Nyandarua.
Asante sana, karibu. Ungependa tukusaidiaje?
Nashukuru sana. Mimi ningependa kuungana na nyinyi muweze kunisaidia kuombea mjukuu wangu.
Ndio.
Mtoto alizaliwa akiwa mzima na sasa amekuwa kilema, amepoteza macho na sasa hata kutembea imemshinda.
Okay.
Mtoto ako na mwaka 12.
Anaitwa nani mtoto?
Anaitwa Leon Kamaitha.
Rioni?
Leon Kamaitha.
Rioni Kamaitha. Tutamuombea na uwe na imani. Mungu akubariki sana.
Nashukuru.
Asante. Na tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakuja mbele zako tena kwa imani, maana unatenda makuu na hauchoki kuombwa. Tunamleta mikononi mwako mtoto huyo Rioni ambaye Mungu wa mbinguni ako na changamoto katika afya yake. Alizaliwa akiwa mzima, lakini sasa haoni na ako na changamoto. Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni, usikia ombi hilo la kutoka kwa dada yetu Esther Nyambura kutoka Nyandarua ambaye anaombea mjukuu wake. Tunajua kwamba Mungu utayatenda mapenzi yako ambayo ni mazuri katika maisha yetu, na ni kupitia jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amin. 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 Tunaendelea na maombi yetu, mpendwa mtazamaji, na usisite kuweza kuomba pamoja nasi. Kumbuka himizo letu siku hii ya leo ni wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Wimbo wa Bwana. Karibu sana. Majina yako, unatoka wapi? Karibu sana, unaitwa nani?
Naitwa Esther.
Nani?
Esther.
Esther, karibu sana. Unatoka wapi? Unapiga kutoka wapi? Kama tumempoteza Esther, pole sana Esther. Jaribu tena na tuko tayari kuweza kusaidiana na wewe. Kama jinsi ambavyo tulikuwa tukisema ni kwamba himizo la siku hii ya leo ni wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Ilikuwa ni jambo ngumu sana kwa Juda. Ilikuwa ni jambo ngumu sana kwa hawa wana wa Israeli kumuimbia Mungu nyimbo zao za furaha ambazo walikuwa wakiimba wakiwa kule Yerusalemu. Ilikuwa ni ngumu sana kuziimba wakiwa nchi ya utumwa kule Babeli. Wakaweka vinubi vyao juu ya miti, wakasema hatuimbi maana hatuna furaha. Tutaimbaje nyimbo za furaha katika nchi ya huzuni? Pendwa, unaweza kuwa pia wewe labda umehamishwa katika njia moja ama nyingine. Uko katika hali yako ya maisha sio hali nzuri, sio hali ambayo ungependa kuwa, sio hali ambayo ulikuwa. Na unapoangalia unakosa matumaini, unakosa furaha hata ya kumshukuru Mungu, hata kumtumikia Mungu. Kuna visababu vingi ambavyo mwanadamu anaweza kupata vya kutomuimbia Mungu wakati ako nchi ya ugeni. Hello. Yes, karibu sana. Unaitwa nani? Sema majina tafadhali.
Samahani, tumeweza kumpoteza huyo, lakini na matumaini kwamba labda atajaribu tena. Tunaendelea na himizo letu ambalo ni hilo la kumuimbia ama wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Tuna maombi mengine yanafuatilia hapa. Kuna maombi tunangojea ambayo ni ya ujumbe pia, tutaendelea kuomba. Kwa hivyo himizo ni je, karibu sana, unaitwa nani? Hello. Samahani, samahani. Himizo letu ni wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Sisi wote ni wageni katika nchi hii ama katika maisha haya. Tunafaa kuwa katika bustani la Edeni, lakini hatupo huko. Tuna ombi lingine hapa ambalo limeweza kufika na ni la huyu ambaye anasema, ni Kibet kutoka Eldoret, naomba mniweke kwa maombi nipate uponyaji wa macho juu ya ugonjwa. Pole sana Kibet kutoka Eldoret, kwa kuombea macho yako, umesema wewe ni mgonjwa. Na pia tuko na Alice Ndoho anasema, may God help us and many are in this land. At times life is hard. Sawa, asante sana. Kwa hivyo tuko na Alice Ndoho anasema Mungu atusaidie tukiwa katika nchi ya ugeni. Maisha ni magumu. Na pia tuko na Kibet kutoka Eldoret ambaye anasema ni mgonjwa wa macho, tuweze kumwombea. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunawaleta Alice na Kibet ambao wameweza, Mungu wa mbinguni, kutuma ujumbe wakiomba maombi. Mungu wa mbinguni. Kibet anasema ni mgonjwa wa macho. Mungu wa mbinguni, tunamuombea, tunamtakia uponyaji wa kipekee na tunakemea magonjwa na ugonjwa huo ambao unamkosesha amani. Mkumbuke Kibet Bwana, unapotembelea wagonjwa wengine, unapoendelea kuwaponya kwa utukufu wa jina lako. Pia Mungu wa mbinguni, utukumbuke katika nchi hii ya ugeni na changamoto ambazo tunapitia. Tunamweka mikononi mwako Alice Ndoho ambaye pia anasema anapitia changamoto katika maisha haya. Mungu wa mbinguni, tunaomba umpe nguvu ya kupambana na changamoto na pia umpatie nguvu ya kupata wimbo mpya wa kukuimbia, hasa pia katika nchi ya ugeni anapopitia changamoto, na umpe matumaini. Na ni kupitia jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Asante sana.
Zamani zile za dhambi, mwanadamu kapotea, lakini Yesu akasema, nitaenda niwaokoe. Alishuka, kajitoa, akaponya, kafufua, kawalisha, kawafunza, ila hawakuona hayo.
Yeye kajitoa kwetu, akafa ili tuwe hai, kafufuka, katangulia kutuandalia makao, yu tayari kutupokea
Asante sana. Yes, hello, habari?
Nzuri sana.
Unaitwa nani? Unapiga kutoka wapi?
Naitwa Esther kutoka Mombasa.
Esther kutoka Mombasa, ungependa tukusaidiaje?
Naomba mniombee, homa inanisumbua kwa nyumba naogopa.
Homa? Asante.
Maombi.
Asante sana Esther, Mungu akubariki, tutakuombea sana.
Na uiombee kwaya yangu ya Bombolulu aendelee vizuri. Bombolulu Church.
Bombolulu Church.
Bombolulu Church.
Okay.
Waombee wanakwaya wajazwe na Roho Mtakatifu waendelee na kwaya. Kwaya inaenda ikianguka.
Kwaya, asante, asante sana. Tutawaombea na tutakuombea. Mungu akubariki sana.
Asante sana Pastor, ubarikiwe.
Asante. Asante. Karibu. Asante sana. Asante sana mpendwa mtazamaji, tunaingia katika maombi. Tutaombea huyo dada kutoka Mombasa ambaye pia anasema tuombee kwaya ya kutoka Bombolulu, kanisa la Kiadventista la Bombolulu. Tutaombea maombi hayo, na pia tuko na maombi mengine ambayo yamefika hapa mbele zetu. Kuna huyu ambaye anasema happy Sabbath, I request for your prayers, I am so down in faith. Aha, tumsikize mwingine. Karibu sana, unaitwa nani? Unapiga kutoka wapi?
Hello.
Hello, karibu. Unaitwa nani? Unapiga kutoka wapi?
Mi naitwa Edna Moraa, napiga kutoka Kisumu.
Moraa kutoka Kisumu. Karibu sana, tukusaidiaje?
Mi nasema asante sana sababu mlinifanyia maombi ile wakati nilikuwa naenda surgery.
Asante.
Sasa ninashukuru, alafu ninasema ni asante sababu Mungu alinisaidia.
Amina.
Kila kitu ikaenda through.
Amina, sifa kwa Mungu.
Sasa ninamtumana nasema Mungu azidi kunijalia na anipe nguvu.
Amina.
Alafu nasaidie wenzangu wenye walibaki huko pia wapone warudi kwa manyumba zao.
Amina.
Na Mungu aendelee kuinuliwa milele na milele.
Amina. Abarikiwe sana kwa ushuhuda huo Moraa. Asante sana.
Amen.
Amen. Asante sana. Tumepata ushuhuda kutoka kwa dada yetu Moraa ambaye tulimwombea na akaweza kufanyiwa upasuaji na akaweza upasuaji huo ukaenda vizuri. Kwa hivyo ni jambo la kumsifu Mungu. Tunaingia katika maombi, tuombee Moraa na yule dada yetu kutoka Mombasa, kisha tutarejea na maombi mengine na kuchukua simu. Na tuombe. Baba na Mungu wetu, ni katika jina safi la Yesu Kristo tunarejea kwako kwa imani na sifa. Tuliweza kuombea dada yetu Moraa wakati ambapo alikuwa aende upasuaji na aliweza kuenda upasuaji huo na ukaweza kufaulu. Sasa yuko mzima, anazidi kulitukuza jina lako. Tunaliinua jina lako. Mungu wa mbinguni umbariki pia anapoendelea kupata nafuu, na pia wale wenzake ambao waliacha kule hospitalini tunawaweka mikononi mwako. Uwapatie ushindi ili Mungu wa mbinguni tukazidi kufurahia pamoja na wao. Tunaomba kwa sababu ya dada yetu kutoka Mombasa, umbariki, na pia kanisa la Bombolulu kwaya, kwaya ya Bombolulu, Mungu wa mbinguni tunaiweka mikononi mwako, uzidi kuwaongoza, uzidi Mungu wa mbinguni kuwapa Roho wako Mtakatifu kufanyie kazi kwa ufuraha na pia kwa sababu ya utukufu huo wote ukarudi kwako wala sio kwao. Na ni kupitia jina safi la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amen. Asante sana mpendwa mtazamaji, tunaendelea na maombi yetu. Tumepata maombi kadha hapa. Kuna huyu anasema, I request for your prayers. I am so down in faith. I have sunken deep down to sin. Pray for me and with me that may God revive me again. Asante sana. Anasema tumwombee imani yake. Anasema I was in a relationship and got pregnant before marriage. The man left me while pregnant. I gave birth 2 months ago, but he is not responsible at all. I am in deep stress because I can't provide for the baby. I don't have a job. Put me in prayers. Thanks. Elfin Mirioba. Elfin Mirioba, pole sana, tutakuombea na Mungu amesikia maombi yako. Mwingine anasema shalom, my name is Mary. I would like to thank God. Tuna mwingine. Hello.
Mimi Stella Mokeira
Mokeira, karibu sana. Unapiga kutoka wapi?
kutoka Ruiru.
Kutoka Ruiru, asante sana.
Kichwa inaniuma hapa mbele kwa macho.
Kichwa inakuuma?
Kwa macho hapa mbele.
Okay, pole sana na tutakuombea na Mungu atakuponya, uwe na imani.
Haya, asante.
Asante sana. Tunaingia katika maombi ili tuweze kuombea dada yetu Mokeira ambaye anaumwa na kichwa karibu na macho, na kuna huyu dada pia ambaye anasema ameachwa na mzee wake na anapitia changamoto, Elfin Mirioba, tunamuombea. Na pia kuna mwingine alisema tumuombee imani yake, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako tukiwaleta Elfin Mirioba na pia dada yetu Mokeira, Mungu wa mbinguni. Na Mungu, tunajua kwamba ni wewe uliyeweka kipindi hiki na wewe ndiye uliyetuita tukaweze kushirikiana katika maombi. Maombi yana nguvu na tuna imani kwamba Bwana utaweza kutenda mema katika maisha ya watu wako wanaokuamini na kujileta kwako. Dada yetu Mokeira, Mungu wa mbinguni, tunamuombea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Naye pia dada yetu Mirioba ambaye anapitia changamoto ya kulea mtoto peke yake, Mungu wa mbinguni, ninamuombea Baba, mfungulie njia hata kama ni za kazi, njia za biashara. Na la zaidi, Mungu wa mbinguni, tunaombea mzee wake, Mungu wa mbinguni, huyo ambaye ni mwenzake, ukaweze kuzungumza na yeye ili akaweze kujua majukumu yake kama mzee. Mungu wa mbinguni, kumbuke dada yetu Mirioba Elfin asije akapoteza matumaini, lakini akaweze kuyapata kwako. Na pia ni kupitia jina safi la Yesu Kristo tumeomba hayo, tukijua yote yatatendeka kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo Bwana na kiongozi wetu, amen. Asante, tumeweza kuendelea na sasa tunaingia kwa ujumbe mwingine hapa. Mpendwa mtazamaji, kuna huyu ambaye anasema, Shalom, my name is Mary. I would like to thank God for standing for me in the case that is before me. Kindly pray for the culprits to be caught and justice to be served. Also pray for my family finance. Hello.
Yes,
Yes, karibu sana. Unaitwa nani? Unapiga kutoka wapi?
naitwa Bernard,
Bernard, asante.
napiga kutoka Nakuru.
Kutoka Nakuru, asante sana. Tukusaidiaje? Tuombe na wewe?
Naomba muombee familia yangu,
Okay.
na kuna ambaye aliweza kuumia akapata accident, lakini anaendelea kuua
Okay.
majeraha.
Okay.
Anaitwa Faith, muweze kumwombea.
Asante sana Bernard kutoka Nakuru, tutaomba na tutakuombea na uwe na imani.
Sawa.
Asante. Tuko na ombi hilo la Bernard kutoka Nakuru, anaombea familia na yule ambaye pia alipata ajali, na pia tutakuwa tunaombea kuna mwingine hapa anasema ako na kesi, tumuombee apate ushindi katika kesi hii, na wale ambao walifanya madhambi, dhambi hizo wakaweza kupatikana. Tunaendelea. Kuna hayo maombi pia. Kuna mwingine anasema Shalom, I am Diana. Samahani ni Dina. I am Dina. Anasema a month ago I requested for a prayer which I have been praying for 13 years. God has answered that prayer. Glory be to the Almighty. Asante sana Dina, anasema ombi lake la miaka 13 limeweza kujibiwa. Haleluya, Mungu apate sifa. Sasa tunaenda kuomba, tushukuru kwa sababu ya Dina. Pia tutaombea ndugu yetu ambaye amesema ni Bernard, tuombee familia yake na pia tushukuru kwa sababu ya huyu, na pia tuombee yule ambaye ako na kesi kotini, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako, kwanza kabisa tukikushukuru kwa sababu ya maombi uliojibu ya dada yetu Dina, maombi ya miaka 13 akikuomba Mungu wa mbinguni. Kwa hakika hauchelewi. Kwa hakika we ni Mungu ambaye ahadi zako ni za kweli. Tunakushukuru kwa sababu ya maisha ya Dina. Pia tunamleta mikononi mwako Bernard ambaye anaombea familia yake na pia anaombea mmoja wa jamii yake ambaye alipata ajali. Tunamwombea uponyaji wa kipekee Mungu wa mbinguni. Tunazidi kuwaweka mikononi mwako Mungu wa mbinguni, ukaweze kuwabariki wale wote ambao wameitisha maombi hayo na wale wote ambao wanaendelea kuitisha maombi. Mungu wa mbinguni, tunaomba ukayakubali kupitia jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Halo.
Hello?
Yes, unaitwa nani? Unapiga kutoka wapi?
Naitwa Dorothy, napiga kutoka Kisumu.
Karibu sana Dorothy, ungependa tukusaidiaje?
Nimebarikiwa sana na maombi ya leo, mahubiri ya leo.
Amina.
Yes, ningependa, nilikuwa na maombi mbili. Moja imechukuliwa, hiyo ya maombi ya Kenya for peace.
Okay.
And then the other one is for the MTC people wanaanza mtihani on Monday, especially the nurses.
The nurses wa shule gani? Sema tena.
Kakamega.
Kakamega, okay.
Yes.
Asante sana Dorothy, Mungu akubariki, tutakuombea maombi hayo.
Mungu awaonekanie wote.
Amina, na wewe pia.
Amen.
Amen. Asante sana mpendwa wa mtazamaji. Tutaombea Dorothy ambaye anazidi kuomba hasa kwa sababu ya shule hiyo ambayo wanaenda kufanya mtihani. Na pia tunapoombea Dorothy tutaomba kwa sababu ya huyu ambaye anasema, hello, we are the Yamos. We are requesting for prayer for us. Neno by Just All Praise. Eh? Yeah, we are requesting for to, okay, hao wanadai wanaitisha wimbo. Mwingine anasema, my name is Amon. I'm requesting for your prayers. We lost our grandpa and tomorrow his body will be ferried home and later buried on Monday. Please pray for our family that God may lead us. I'll be traveling from Nairobi to Oyugis. Please dedicate me on God's hands for safety. Blessed evening. Huyo ni Amon, atakuwa anaenda mazishi. Tunamwombea safari njema na Mungu azidi kuwarehemu. Mwingine anasema mimi naitwa Ibrahim kutoka Nakuru. Naomba munikumbuke kaka yangu kwa maombi ya upigana na machungu ya saratani. Pole sana Ibrahim, tutaombea kaka yako ambaye anaugua saratani. Kwa hivyo tunaombea Ibrahim, tutaombea Amon atakayekuwa katika safari, na pia tutaomba kwa sababu ya Dorothy aliyeombea pia shule hiyo ya manesis ama wauguzi. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunawaleta hawa Dorothy mikononi mwako, Mungu wa mbinguni. Tunawaleta Mungu wa mbinguni, tunamleta mikononi mwako na ombi hilo ambalo ameweza kuitisha Mungu wa mbinguni la kuombea wanafunzi hao. Bwana, tunawaombea kupita mtihani, wape nguvu ya mawazo na hata mwili wanapoenda katika mitihani hiyo. Mbariki dada yetu Dorothy mahali popote alipo na maombi yake yote ambayo ametuma na mengine ambayo yako ndani ya moyo wake, tunamkabidhi mikononi mwako, na Mungu wa mbinguni umkumbuke unapokumbuka watu wako. Tunamleta Amon mikononi mwako ambaye atakuwa katika safari, amepoteza mzee. Mungu wa mbinguni, watakuwa naenda mazishi. Mungu wa mbinguni, namuombea safari njema, na Mungu wa mbinguni wanaoomboleza ukazidi kuwarehemu, na hayo yote yatendeke kwa mapenzi na utukufu wa jina lako, katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, amen. Asante sana. Tunashukuru Mungu. Mpendwa wa mtazamaji, Mungu akubariki sana na Mungu aweze kuwa pamoja na wewe. Tutakuwa tunaendelea, lakini kwa sasa ni kama maombi yetu yameweza kufika mwisho katika kipindi hiki. Mungu akubariki sana. Kukumbusha tu kuhusu himizo letu la siku hii ya leo. Himizo letu la siku hii ya leo mpendwa, limekuwa ni wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni, na tumeona kwamba tunaweza kumuimbia Mungu, na kuimba sio kuimba tu kwa sauti, lakini ni kumtumikia Mungu na kufanya mema Mungu. Tunaambiwa pia tutakuwa na maombi haya ya mwisho tunapomalizia. Tutakuwa na maombi ya ombea nchi yetu ya Kenya, uongozi wake na wananchi, ili tuzidi kuwa salama. Asante, mwalike mtazamaji kwa mkutano. Okay. Ni sawa, ni sawa. Tunakualika mtazamaji, kuna mkutano ambao tutakuwa nao. Samahani mtazamaji, mahali popote ulipo tunakualika. Tutakuwa na mkutano wa injili mkubwa sana ambao utakuwa na mhubiri mkubwa sana wa mkutano. Okay. Ni sawa, ni sawa. Tunakualika mtazamaji, Kuna mkutano ambao tutakuwa nao, samahani mtazamaji, mahali popote ulipo tunakualika. Tutakuwa na mkutano wa injili mkubwa sana ambao utakuwa na mhubiri mkubwa sana wa kimataifa. Jina lake ni Mark Finley, ambaye atakuwa anakuja na kuwa na mahubiri makubwa hapa katika nchi yetu ya Kenya. Mark Finley atakuwa anakuja pamoja na David Mbaga na Daktari Chidi Ngwamba na Bi Mark Finley watakuwa wanakuja hapa nchini Kenya kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 13 mwezi wa Septemba mwaka huu. Karibu sana kwa mkutano huu wa Injili na Mungu akubariki sana. Na kushukuru sana mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Mungu aweze kukubariki sana, na maombi ambayo tumeomba uwe na imani, Mungu atatenda mengi, na tuendelee kumtumikia Mungu hata katika nchi ya ugeni, hata katika hali ambazo ni za kuumiza. Tusimsahau Mungu tukijua kwamba ako na mpango mzuri na sisi, na tuweke matumaini yetu hai, maana Mungu anakuja kuturudishia maombi yetu na kututoa katika nchi ya utumwa kama jinsi ambavyo aliwakomboa wana wa Israeli. Mungu akubariki sana. Asante. Tutaomba alafu Mungu azidi kutubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunaliinua jina lako. Asante maana umekuwa pamoja na mtazamaji, maombi ambayo tumeweza kupokea na kuomba pamoja. Sasa Mungu wa mbinguni, tunayaacha mikononi mwako tukiwa na imani kwamba utatenda yaliyo mapenzi yako kwa utukufu wa jina lako. Mbariki mtazamaji, bariki katika maisha yake yote, bariki afya yake, kazi yake na imani yake. Na Mungu wa mbinguni, kama ni mapenzi yako, tupatane tena katika runinga hii ya Hope Channel Kenya, na iwe hivyo kwa utukufu wa jina lako. Tumeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Kuna mamba kwenye mto anayezuia watu kuvuka. Mamba huyo ana hasira nyingi na nyongo yake imejaa uchungu. Ukitaka kuvuka mto huu wahitaji jemedari akushike mkono akuvushe salama. Asiyeshindwa ni mwenye nguvu, mwenye uwezo ni Yesu.
Ng'ambo nitavuka, nitavuka, nipeleke neno lake Bwana aliyenituma, maana ameshinda. Ng'ambo nitavuka, nitavuka, nipeleke neno lake Bwana aliyenituma, maana ameshinda.
Israeli walipofika jangwani, aliwashindia. Walipofika bahari, akaweka njia. Walivuka salama, wakafika ng'ambo ile, wakaziweka nyimbo.